Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Dau la Elimu ambapo hii leo tuko kwenye kibaridi kikali kutoka kwenye kilele cha Mlima Kenya hapa Nyeri kwenye tamasha za muziki ambayo ni makala ya 92 yakiandaliwa na Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu huwa ina kitengo maalum ambacho kinahusika na sanaa humu nchini kikiongozwa na dada Ruth Agesa ambaye ndiye katibu mkuu katika kitengo hicho anayehusika na tamasha hizo. Hapa katika kipindi hiki cha leo tunaye vile vile ndugu Patrick Haemba ambaye anahusika na masuala ya co-curricular activities ama mazoezi ya ziada michezo mbalimbali katika Wizara ya Elimu miongoni mwa wanafunzi. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Kipindi cha Dau la Elimu kinaanza sasa hivi tukiwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi hapa Nyeri, ambapo hii leo basi tutakuwa tunazungumza kuhusiana na maandalizi ya tamasha hizi, mambo yalikuwa namna gani, ndiposa niko na uongozi wenyewe hapa, uongozi ambao unahusika na tamasha hizi, na Wakenya wote wanafurahia mambo haya ambayo wanaandaliwa kila mwaka. Wazazi na walezi na walimu pia wanashirikiana katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapewa fursa nzuri sana ya kushiriki katika michezo mbalimbali. Na sasa hivi muhula huu basi ni zamu ya tamasha za muziki. Karibu sana Madam Ruth Agesa, usalimia watazamaji.
Hamjambo watazamaji. Kwa majina wamesikia, jina langu ni Ruth Agesa. Mi ndio katibu wa tamasha za mziki Kenya. Nimefurahi kwa vile tunaelekea kumaliza tamasha hizi. Tulianza tamasha zetu tarehe 6 mwezi huu wa 8 na tunamalizia leo. Kesho tutakuwa na tamasha za wale ambao wameshinda katika viwango mbalimbali. Alafu timu zile ambazo zimeshinda zitaelekea kwenda kumtumbuiza mtukufu rais ikiwa tutapata kibali hapo labda Ijumaa.
Ndio. Aha. Ndugu Haemba, tuelezee kwamba wewe unahusika na masuala yapi katika Wizara ya Elimu pale?
Asante sana ndugu Otieno. Mimi ni katibu, mimi ni deputy director wa michezo na sanaa katika Wizara ya Elimu.
Ndio. Ndio.
Wizara ya Elimu ichukua michezo na sanaa kama kitu cha maana sana kwa wanafunzi wetu.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Twaona wanafunzi wetu wakiwa shuleni ni lazima wajihusishe na michezo na wawe wakishughulika na mambo ya sanaa ili masomo yao yawe complete.
Ndio.
Twajua wanafunzi ambao hawahusishi na haya huwa walegevu kwa njia zingine, wanakuwa idle na wanaweza kuwa na nafasi ya kufanya yale hatuyatarajii.
Ndio. Ehe.
Hasa kitu kama discipline kwa shule italengwa vizuri na itawezekana ikiwa wanafunzi wetu watajihusisha na haya.
Ndio. Ehe.
Wizara yaichukua sasa fursa kama hii kuwaleta wanafunzi kutoka sehemu zote za nchi yetu, kuwaleta pamoja, wajuane, wajue ni Wakenya na tena waendeleze talanta zao katika michezo na sanaa.
Yeah. Ndio. Madam Secretary, tueleze labda katika maandalizi haya baadhi ya classes ambazo zimeshiriki, ni mambo kama yapi ambayo yamekuwepo, waliotumbuizwa ndani ya hizi halls wamefurahia mambo kama yapi?
Tamasha hizi za muziki tuna viwango mbalimbali sana, nyingi viko zaidi ya 600,000 ambazo vinashirikiwa and na tuna zote ni za folk songs.
Ndio.
Tuko na 600.
600,000 ni 600,000. Oh, 600.
600. Oh, 600.
Basi ni 600.
600. 600, 600.
Oh, classes kama 600.
600. Lazima 600.
Ndio, ndio.
Na tuko na nyimbo za kitamaduni, densi zetu za kitamaduni. Tuko na nyimbo ambazo zimetungwa na wanamuziki wenyewe. Tuko na nyimbo kutoka kwa nchi zingine kama za ng'ambo. Tuko na kiwango cha Kihindi na tuseme kama Oriental, na tunapata wakaguzi huletwa kutoka India wanakuja kufanya hii kazi, tumekuwa nao na wameshaenda.
Aha. Ndio. Ehe.
Tuko na viwango vya gumzo,
Aha.
elocution ambao tuko na Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Kijerumani, Kiarabu na ile tunaita sign language.
Yes.
Na Hivi ndio some of the categories that are being competed on.
Yes. Ah.
Yes.
Na kwa hivyo kumbe it is all inclusive, maanake umeongea mambo ya Uingereza, wa India, wa Kenya. Kwa hivyo kwa ujumla, ndugu Khaemba, nikimsikiliza kwa makini dada katibu, tunasema kwamba utamaduni wa dunia nzima ama wa Afrika kwa ujumla ama wa Kenya kwa ujumla, utamaduni wetu basi unapaswa kupongezwa na kutambuliwa kupitia kwa tamasha hizi.
Yes, ndugu yangu.
Aha.
Tuwaelewa ya kwamba kuwaleta wenzetu kutoka nchi tofauti tofauti, hasa wana sanaa, huwapatia wanafunzi wetu fursa tena kuona tofauti ya kitamaduni na kuappreciate ama kuona ni gani inafaa, kuona tena kumbe sisi wana Kenya tena tuna tamaduni yetu ambao wengine wanaweza kuiga.
Ndio. Naam. Ni kweli? Yes.
Hata tunapoongea saizi kuna ndugu zetu kutoka Uganda, walimu na maafisa wa elimu wamekuja kubenchmark kuona vile tumeendelea na tumeendeleza michezo na sanaa katika shule zetu hapa Kenya.
Madam Katibu, hebu tuelezee labda mnavyoshirikiana kama wizara na nchi nyinginezo katika kanda ya Afrika Mashariki, kwa mfano Uganda, Rwanda na kadhalika. Sijui kama mna ushirikiano ambapo pia tunajaribu pia kwenda kule kuiga wanayoyafanya ili kuendeleza utamaduni zaidi.
Sasa ni mwaka wa tatu tukishirikiana na nchi ya Uganda, kwa vile tulitaka East Africa yote ikuwe pamoja, lakini tulianza na Uganda.
Naam.
Tumekuwa tukienda Uganda na hao wanakuja huku kwa tamasha zetu.
Ndio.
Wakati huu tu ndio tunaona kalenda yetu haikulingana na yao, kwa hivyo sasa wako na festival yao ya huko, tamasha zao za regions.
Yes.
Sasa tutakutana na hao mwezi kuanzia tarehe 27 tuko Uganda sisi mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9.
Kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9.
Aha.
Tuko hata na minister wa South Sudan ameshawasili, amekuja kwa sababu ya hizi tamasha.
Ndio.
Anataka aone vile huwa tunafanya kwa sababu wanataka wajiunge nasi. Tuko na kikundi kingine kimetoka London kimefika, ambacho kiko na watu wa Kenya wako huko pamoja na wazungu wote wamekuja kushiriki nasi. Na tumejaribu sana, tunataka Kenya ile ushirikiano wa nchi hizi za Mashariki, Afrika Mashariki ziwe zikiwa pamoja.
Afrika Mashariki, Ndio.
Na tena ukitazama kwa mfano theme yetu ya mwaka huu ambayo
Ndio. Hata nilikuwa nakuja hapo, just proceed.
ni tunahimiza umoja wa kimataifa, uwiano na utangamano.
Naiona pale enhancing national unity, cohesion and integration.
Yes, kupitia kwa tamasha za muziki.
Ah. Ndio.
Na umeona haya mabasi yote ukiangalia yametoka kule Mombasa, wametoka magharibi, wametoka kila pahali, pembe zote za Kenya.
Kila mahali.
Yameleta watoto kutoka katika jamii mbalimbali.
Hata umenikumbusha nilikuwa kwenye hiki kipindi cha Dau la Elimu kuhusiana na swala hili la watu kuwa wa Kenya, ule Ukenya wetu, na nilifurahi kusikia wanafunzi kutoka Kwale wakisema kwamba bwana, tumefurahishwa na tamasha hizi, zimefanya tumekutana na watu kutoka Garissa, wamekutana na watu kutoka magharibi ya Kenya. Kuna mtu ambaye alikuwa hajawahi kukutana na Mluya maishani mwake, anasema kwamba akutana na Mluya akafurahi
Ndio, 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 ndio. Ni kweli.
Naona Mluya ni Mkenya.
Na unajua wakija pamoja wanaongea, wanaiga tabia za wengine, wanaiga vile wanaweza kuishi na kufurahiana.
Ndio. Ndio, ndio.
Tuwe Kenya moja. Sasa unajua wakiwa hapa ni Kenya moja, si ati tumetoka sisi ni Wakikuyu, sisi ni Waluya, sisi ni Wajaluo, hapana.
Ndio. Aha.
Tuko hapa kama Kenya moja.
Kenya moja. Ndugu Khaemba, naomba mchango wako kuhusiana na swala la ukabila ambalo limekuwepo sana, na sasa hivi hii kauli mbiu ambayo mko nayo ama the theme that you have this year inashughulikia swala hilo la umoja, utangamano wa taifa nzima.
Yes, ndugu yangu.
Kwa hivyo ukabila unajaribu kuangamizwa kupitia tamasha hizi.
Kitu cha kustaajabisha ni kwamba ukabila unakaa ni kama kitu cha wale watu wakubwa.
Ndio.
Lakini wanafunzi wetu wa Kenya kutoka shule za nursery,
Ndio.
Chekechea.
chekechea mpaka chuo kikuu hawajui tofauti.
Ndio.
Hasa hata ukiwapata hapa ni nadra sana kuwaona wakiongea lugha za nyumbani. Ni Kiswahili, ni Kiingereza, na wanapendana kama Wakenya.
Hasa wahimiza wenzetu mahali tupo sisi ambao ni watu wakubwa, nafikiri sisi ndio tunaeleza hayo, lakini wanafunzi wetu ukiona vile wameimba, wametunga mashairi, wamecheza dance zao, wote wanafanya pamoja.
Ndio.
Kuna hata shule ambazo ni nationals ama zile zinawaleta pamoja wanafunzi kutoka sehemu zote hapa Kenya.
Ndio. Yes.
Ukiwaona wako pamoja na wanaimba pamoja, wanatembea pamoja, wamesafiri kuja Nyeri bila wasiwasi.
Kweli. Bila wasiwasi.
Ya, kuna Wakenya wetu ambao wanaweza sema sehemu fulani mimi siendi kwa sababu pengine wana makosa fulani ama wenyewe wanajihisia sio Wakenya, lakini hayo kwa wanafunzi wetu hayamo.
Ehe. Ndio. Hayamu. Madam Katibu, naomba uongee kuhusiana na maadili ama integrity of those in charge of judgment of these items, kwamba mnahakikisha kwamba ni watu wa aina gani, kwa sababu miaka iliyopita tulikuwa tunasikia malalamishi hapa na pale kwamba labda kuna mtu ambaye anapendelea, anapenda shule fulani, ndio sijui kama mambo kama hayo mnatilia maanani katika maandalizi haya.
Hilo ni jambo la muhimu sana, Bwana Otieno. Na tukiwa na watu ambao wakaguzi ambao hawana integrity, inaweza leta shida nyingi sana.
Integrity. Maadili.
Sasa muziki vile umefika kiwango hii, huwa tunaanza kutayarisha kwanza, vile tunamaliza mwezi huu, tukianza Septemba mwezi wa 9, tunaanza kutayarisha muziki wa mwaka ujao.
Yes. Aha.
Sasa tutaanza mwezi wa Disemba, tunaanza na maneno ya kutayarisha kuchagua nyimbo ambazo watoto wata compete on.
Ndio.
Alafu tunakuja na rules na guidelines za festival.
Yes. Naam.
Syllabus yote inatoka mwezi wa 12. Mwezi wa 4 tunachagua wanamuziki kutoka Kenya mzima, muziki kama watu 300 hivi, wanakusanyika pahali pamoja, wanajifunza vile wanaweza kukagua hizi nyimbo.
Aha. Ndio.
Na wote wakienda sasa tu hapo kwa hiyo workshop tukimaliza, huwa tunachagua wale wakaguzi wa national na wale wa mikoa. Sa wale vile wanaenda kuongea na lugha moja, na tunawahimiza lazima watii, wasiwe watu ambao wanaweza kupata hongo, wasiwe watu ambao wanaweza kupendelea labda timu fulani ni ya rafiki yake ama ya mtu fulani.
Naam. Aha.
Na tukipata kama jambo kama hilo linatokea, huwa tunamuachisha huyo kazi, tunamwambia apumzike, alafu wengine wanaendelea, tunampatia muda ambao anaweza kurekebika.
Naam. Aha.
Sa kwa vile kwa saa hizi hakuna malalamishi. Ukitembea katika hizi the halls zile tuna perform, utapata watu wakipewa matokeo lazima wanaelezwa kwanza shida ilikuwa wapi, ilifanyika vipi vile walipokuwa wakiimba.
Ndio. Ndio.
Sasa matokeo wakitangaza, anaridhika.
Kwa hivyo anaridhika. Lakini miaka ya nyuma labda visa kama hivi vilitokea, mtu aliachishwa kazi labda.
Zamani.
Inaweza kuwa kwa sababu kitambo nafikiri wizara haikuwa imeweka sheria kalikali za kuongoza hii michezo yetu ama michezo ya sanaa kama hivi.
Ndio.
Lakini siku hizi nidhamu ni kitu ya maana.
Naam.
Kwanza kabla uchaguliwe kuja hata kwa ile washa ya kukufunza kuwa adjudicator, huwa tumewachunguza hawa, ni wale wamefanya vizuri, ni wale wana wale wana character ile ambayo kila mtu anafurahia.
Yes. Aha. Yes. Sifa zake lazima ziwe zina.
Sifa ziwe zimejulikana na anajulikana kwanza alikuwa mtunzi ama mwalimu wa kufunza hawa wanafunzi vilivyo.
Aha.
Sio kitu rahisi kuchukuliwa kuwa mkaguzi wa michezo kama hii.
Manake mimi nikiwaangalia hawa wanafunzi wote waliofika hapa Nyeri, wote kwangu mimi ni washindi, kwa sababu asionekane kwamba kuna mwingine labda ni duni tu, sasa mwingine sasa, wote ni washindi tu, pamoja na kwamba wote hawezi kuwa nambari moja, lakini kwa kiwango fulani walifuzu wakaja katika kiwango cha taifa, ama namna gani?
Ni kweli. Ni kweli wote ni washindi, ingawa hatuwezi kuwa, lazima kuwe na nambari moja.
Nambari moja.
Ni vile tu tukiwa hata watoto kwa nyumba moja, lazima kuwe na yule ambaye anatangulia zaidi kushinda wengine.
Ndio.
Lazima kuwe na yule ambaye yuko, hata yule ambaye ni mlemavu kidogo ama amelegea kidogo.
Ndio.
Sasa Kuko na mbinu ambazo huwa wanapelekwa ndani hawa wakaguzi, wanaonyeshwa vile wanaweza kutuza hawa waimbaji.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Unaweza pata labda sisi wote tunaweza imba pamoja vizuri, tunajua muziki vile umetungwa vizuri, lakini labda matamshi ama labda vile umeshikilia hiyo, umeinterpret hiyo music vizuri, hata vile ishara zako vile zinaonyesha za mwili, unaangalia unasema hapa labda tumukosoe na labda hata nusu maki hivi, alafu mwingine anakuwa mshindi.
Ndio. Mm. Mm. Yes. Ehe. Ndio. Eh. Madamu, sitakuacha kabla sijakuuliza kuhusu nimeona mmeimarisha usalama sana. Ukiangalia hata wale wachuuzi wanaouza humu ndani, sijaona mtu anayeuza sijui peremende ama nini, vitu vya kula kula hivi. Hiyo haya yote mliyashughulikia kivipi? Hebu tueleze kidogo.
Kutokea mwaka ukianza, tulikuwa tukija hapa Nyeri, tukakuwa na mikutano hapa na pale, ofisi ya elimu, tukawaambia hao sasa kazi yao ni kuangalia hoteli zile ambazo zinafaa, ambazo zitakuwa zikitengeneza chakula ya kupea watoto.
Ndio. Mm. Mm.
Hicho chakula lazima kiwe chakula cha kufaa. Tukawapatia hata public health officer kufanya kazi nao.
Yes.
Security, tumekuwa na mikutano na mkuu wa mkoa na hata county commissioner, na tukawaeleza security lazima iwe, usalama lazima uhimizwe kabisa.
Ndio. Mm.
Na vile tuko hapa hivi, utapata ukienda kila pahali utapata askari.
Mm. Mm.
Kuko na askari wale wako kwa uniform, hata pahali watoto wanakaa kuko na askari wanalinda hiyo shule mchana na usiku.
Mm. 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 Mm.
Na naweza kusema usalama umeimarishwa. Na tena kabla shule zije hapa, huwa tuna ile circular ambayo inaandikwa kutoka kwa ministry na director ambaye anahusika na michezo, na hii circular imeenda kokote Kenya, kwa kila shule.
Mm. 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 Mm.
Hata shule ikija hapa, ikija na kadi yake ya kuja kwa tamasha, iko na hiyo circular, iko na guidelines, rules, vile watatembea, vile watatii wenyewe, vile wataishi katika
Mm. Yes. Eh. Yes.
hizo mashule ambazo wameshapewa pahali pa kulala.
Yes.
Kwa hivyo security, tuliwachia security wenyewe, the security arms wenyewe, na wamefanya kazi kweli kweli.
Mm. Mm.
Na mpaka sasa hatujapata jambo ambayo tunaweza sema ni la kutisha ama nini, lakini tuliwawachia kazi na wamefanya kazi kweli kweli.
Mm. Ndugu Khaemba, naomba mchango wako kuhusiana na alivyosema usalama wa wanafunzi hapa.
Ndugu.
Unajua wanapokusanyika watu wengi mambo huwa yanatokea tu, huwezi ukajua kwamba kwa hivyo mnashirikiana vipi na washikadau wote, walimu wenyewe pia huenda ikawa kuna walimu watundu wengine wawili watatu, huwezi ukajua.
Huwa inatokea.
Sijui sasa mnahakikisha hilo kwamba linatiliwa maanani namna gani?
Kama wizara tunashikilia mambo ya usalama wa wanafunzi wetu kama tunaipatia kipaumbele
Ndio, ndio.
kuanzia shuleni kwenyewe.
Naam.
Hata saizi tunawahimiza boards of management wa mashule kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi wetu ni kitu ya nambari moja kabla wafikirie kitu kingine.
Yes, yes. Ndio.
Kuanzia hapo vile katibu amesema, kuna vile walimu ambao wanachaguliwa kuwalinda hawa watoto na hata watoto wenyewe kuambiwa ya kwamba usalama wao unaanza na wao wenyewe.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Tumewafuatilia haya, na shule yote ambayo inaonyesha ulegevu huwa tukubaliani nao kabisa, kwa sababu tunajua tuko kwa enzi ambayo security yetu lazima iwe hali ya juu.
Mm. Ndio. Ah.
Vile mmeingia hapa, mnaweza kutuambia mmeona vile mpaka hata kila mtu mpaka ushuke
Ndio.
Akaguliwa.
Ushuke ukaguliwe.
kwa gari lako ukaguliwe, ni kama unaenda kupanda ndege.
Ehe. Ni kweli.
Sasa tumefuatilia hilo, na kwa michezo yote, hata iwe michezo ya drama ama vitu vingine kama michezo ya kawaida sports, tuko na usalama wa kutosha.
Ehe. Ni kweli. Mm. Eh. Mm.
Tunashirikiana na wizara inayohusika kuhimiza haya.
Mhm. Mm. Madam Katibu, aisifue mvua imemnyea. Kwa hivyo inaonekana kwamba haya masharti yote mmeyaweka kwa sababu miaka ya nyuma labda kulikuwa na ulegevu mahali ambapo labda watu wanapenya wanaingiza labda dawa za kulevya mambo kama hayo. Mm.
Kama wakati huu huwezi hata jua kuko na askari humu Katikati ya watoto ambao unaona ni labda ni watu wamekuja kuona muziki, wamevalia vile nimevaa hivi, lakini wako kazini.
Mm. Raia.
Wako kazini, na wakati huu tunaweza sema tumeweka mikakati kabisa, tumeweka all features, kila mtu anajua hapa hili linatakiwa ama hili halitakikani.
Yes.
Hata kwa wale ambao wanauza chakula, kuko na wale wanaenda wanakagua hizo vibanda kila wakati, lakini wenyewe hawajui wanakaguliwa. Wanakaa tu wanauza, lakini hawajui. Wanasikia mtu anasema, oh, wewe sasa utaondoka. Mbona unaondoka?
Utaondoka.
Ulikuwa unauza kitu ambacho hatukupitisha.
Ndio.
Tuseme kama peremende hapa hatuuzi.
Aha.
Peremende tulikataa, na hata kuko na drinks zingine ambazo tumekataza haziwezi ingia hapa. Na ukiangalia hata kule kwa mlango, kwa gate, gari zote hizi basi zikiingia utaona driver ana sign. Kuko na vitabu tumeweka, ana sign saa ya kuingia na kutoka.
Ndio.
Hapa entry na kwenda exit. Sasa tunajali sana maslahi ya watoto. Na hata saa za jioni ukiwa hapa utapata basi tamasha zikiisha, sisi wenyewe tunabaki hapa na security wenyewe tunaona hizi basi watoto wanaondoka kwa utaratibu wanaenda.
Asante sana mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu ambapo tuko hapa katika tamasha hizi za awamu ya 92 zikiandaliwa na Wizara ya Elimu kiwango cha taifa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, tukiwa naye katibu wa tamasha hizi dada Ruth Agesa pamoja na ndugu Patrick Khaemba ambaye anahusika na masuala ya co-curricular activities, michezo ambayo sio masuala ya darasani, lakini wanasema kwamba lazima mtoto pia acheze, manake too much work without play makes Jack a dull boy. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali, tukirudi basi tukawa tunaendelea zaidi na mdahalo huu, tuelezewe mambo ambayo masuala ibuka katika tamasha hizi na kadhalika, wageni wangu wakiwa ni wale wale, usiende mbali.
Ni Gloria Munga, unatizama KTN News. Endelea kutazama Dau la Elimu.